Kuna mtu anaitwa Mr. Gaucho na kuna mtu anaitwa Mbanya, a man from Central.
Kabisa.
Mandugu zanguni, mimi nawaambia hivi, musilete hii activist yenu ikuje ugonganishe Kenya, watu waanze kupigana.
Kabisa.
Mbanya jana alisema, Mbanya huyu a man from Central, huyu Mkikuyu alisema sasa Kenya ikuwe Gema versus Gema, Gema to Gema, eti buy Gema build Gema.
Shindwe.
Na hawa watu wetu wote wanafanya biashara because mimi ndo nanunua kitu ya Gema, mimi ndo na support biashara ya Gema, na Gema pia ananisaidia kiupande ingine. Mbona tunaruhusu hii siasa ya ukabila inatuingilia? Because ukisema hivyo watu wataanza kupigana. Ukisema buy Gema build Gema, sasa wakue kwa nchi yao. Unaona hiyo ni kuleta disunity kwa country. Mnataka nchi yetu ikue kama Somalia. Alafu Mr. Gaucho, the statement yenye ulisema juzi, mimi kama kiongozi la bunge la wananchi nataka nikukataze leo hii. Wacha ujinga mingi na primitivity mingi.
Akatazwe.
Kukuja kusema eti sasa eti 2027 mkishinda tutawaibia kura na tukutane pale Thika Road tuone kama kweli mlipigania Mau Mau.
Ashindwe.
Hiyo huoni kwamba mnaleta vita hii Kenya? Mkiongea, mtu yeyote ambaye anaongea hapana ongea kitu ambaye inaleta vita katika Kenya letu.
Ashindwe. Kabisa.
Hatuwezi kutaka Kenya yetu itoke vita. Sasa mimi nataka niambie the DCI, tunataka uweke Gaucho ndani, tunataka uweke Mbanya ndani, ndo walearn lesson.
Kabisa.
Hiyo kitu inaweza vita hapa Kenya. Kama kuna mtu yoyote ambaye aliona vita ya 2007 hawezi zungumza vitu kama hizo. Kama kuna mtu yoyote mwenye aliona vita ya 2007 hapa watu wakipigana, huwezi ongea vitu kama hizo. Na Kenya yetu hatuwezi taka ikue kama Somalia ama Burundi. Unajua hii mambo ya ukabila ilileta genocide Burundi. Rwanda, not Burundi, Rwanda. Hii maneno ya genocide ilileta, hii maneno ya ukabila ilileta genocide pale Rwanda, ambapo saa hizi ukienda Rwanda na useme mimi ni Hutu ama Tutsi, unawekwa ndani ama unauliwa, sababu wao ndo waliona kitu ambao walipitia. Na hiyo kitu naona inakuja Kenya hapa saa hizi. Kenya tusipokataza hii mambo ya ukabila, walai 2027 tutakuwa katika nchi nyingine mbaya sana na watu watapigana mbaya sana. Of which mimi nataka niongee hivi, nataka niambie huyu mtu mwenye anaitwa Gaucho na Mbanya, Gaucho na Mbanya.
Gaucho wewe.
Mbanya, kitu ambao ulisema jana, Mbanya anatoka Central huko, kitu ambao ulisema jana, sisi hatuwezi kubali kitu kama hiyo, na tunataka uende uandike statement kwa nini ulisema kitu kama hiyo katika kugawa Kenya. Eti unasema to buy, eti buy Gema build Gema, buy Gema build Gema, na hawa watu wako kama ndugu zetu.
Kabisa. Ashindwe.
Ni nini nafanya tugawanyike? Because if I see Kikuyu, I have to see my brother in my eyes. If I see Akamba, I have to see my brother in my eyes. Lakini kukuja kusema eti buy Gema build Gema, hiyo ni kuleta mambo ya ukabila, na sisi tumekemea.
Shindwe.
Na Gaucho pia wewe kusema eti 2027 Ruto atashinda na mutasinda Ruto na tuwanyang'anye kura, eti watu wakutane Thika Road wapigane, hiyo kitu sisi kama wananchi tumekataa.
Kaa kule tu kwa Ruto. Shindwe.
Sisi kama watu wa bunge la wananchi tumekataa na tumekemea hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Ishindwe, ishindwe.
Hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Because hatuwezi kubali Kenya yetu ikuwe kama Somalia yenye watu wanapigana. Heri tuteseke lakini tukae na amani. Si namna hiyo wananchi? Heri tuteseke katika nchi letu lakini tukae na amani bila kupoteza mtu hata moja.
Eh. Kabisa.
Kwa nini naenda kupigana sababu mtu mwingine ameshinda? Kama Raila ameshinda, ya nini niende nimpige Mkikuyu? Kama Ruto ameshinda, ya nini Mkale akuja anipige? Kama Ruto ndo ako na shida, enda upigane na Ruto mwenyewe, hapana pigana na huyu mtu wa chini hapa. Enda ukute huyo Ruto upigane na yeye.
Eh.
Kama Raila ndo shida, enda ufuate Raila kwa nyumba yake pale Karen, upigane na yeye, hapana pigana na mtu hapa chini. Of which sisi kama wananchi tusakemea kitu ambayo inaitwa ukabila.
Ambiwe.
Secondly, I want to tell my brother Dr. William Samoei Ruto, Gachagua. Gachagua ndo mtu ambaye alileta hii mambo ya Gema. Na Gachagua, usipochunga ndugu yangu, utaenda ICC.
Usipochunga na hii maneno ya kugawa Kenya, utaenda ICC. Na Kenya ikitokea, you will be the one to be blamed. Shida ikitokea Kenya, watu wapigane na hii mambo yako ya kusema Gema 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 kila siku hii, walai utaenda Hague. I'm telling you for free. Because wewe umeleta hii mambo ya Gema na sasa watu wanaanza kusema hii kitu kuenda kupigana. Unaona vile sasa social media imejaa na matusi, social media imejaa na mambo ya vita. Sasa mimi nakwambia Gachagua, chungana sana na ulimi yako, chungana sana na mdomo yako isilete vita hii Kenya. Na ikileta shida, watu wakipigana, wewe ndo utapelekwa Hague peke yako. Wewe ndo utapelekwa Hague. Because hata Ruto ni wise. Hakuna siku Ruto amesema Nilot. Hakuna siku hata moja Ruto amesema Nilot. Raila hakuna siku moja amesema mambo ya Nilot. Lakini wewe unasimama kwa podium unasema mambo ya Gema. Hii Gema yako inatoka wapi? Because mimi najua Mkamba ni Mkenya, mimi najua Mkikuyu ni Mkenya, mimi najua Mjaluo ni Mkenya. Hii Gema yako unatoa wapi? So I want to make a call to ICC, International Criminal Court. Muanze kuchunguza maneno ya Gachagua, of which kitu yoyote ikitokea hii Kenya, he will be the one to be questioned. Yeye ndo atakuwa mtu wa kwanza kuulizwa swali because yeye ndo amekuja na hii mambo ya Gema Gema kila siku. Akisimama ni Gema, akiamuka ni Gema, akilala ni Gema. Hii Gema inatoka wapi? Hii Gema yenye unatangazia watu inatoka wapi? Uoni hii kitu utaleta nayo shida hapa Kenya na watu wapigane? Because hii mimi nikipigana hapa, nikipigwa hapa, wewe hautakuwa hapa, utaenda, utatoroka uende ama South Africa, hata South Africa, sababu uko na uwezo, lakini mimi sina uwezo, na unataka kutumia hii ujinga ama platform kuleta mambo ya kabila eti Gema Gema. Hii Gema Gachagua ndo alianzisha hii maneno ya Gema, because hakuna siku moja nimeona Raila akisimama juu ya gari akisema mambo ya Nilot. Mmesikia? Hata William Ruto sijai msikia akisema mambo ya Nilot. Sasa kama vita itatokea hii Kenya, mtu wa kwanza kuulizwa ni Gachagua. Wewe ndio umeleta mambo ya Gema, na hii Gema yako tunaona inaenda kuleta shida hapa mbele. Ikileta shida, wallahi bilahi, wallahi bilahi, unaenda Hague. Utaenda Hague. And this message ifikie Gachagua vizuri sana. Gachagua, watu wakipigana hapa Kenya na hii mambo yako ya ujinga na hii mambo yako ya chuki, utaenda Hague. Unafaa ujue hii Kenya imebeba sisi sote. Kenya ni yetu kama kabila moja, kabila yetu ni Kenya. Mimi ni Mkenya. Unafaa kuulizwa wewe ni kabila gani? Unasema I am a Kenyan, not a Kikuyu. I am a Kenyan, not a Luo. I am a Kenyan, not a Kamba. I am a Kenyan, not a Kalenjin. Lakini hii mambo yako ya Gema, utaenda Hague peke yako, utaenda Hague peke yako. Tumekukataza, chunga sana ulimi yako. Tumeona wewe ni mtu mwenye ako na mdomo pere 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 na hana akili. Chunga sana na mdomo yako. Thank you.